Kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Ni barabara ni kipande cha Mlungoma Road ambayo inaanzia shule ya msingi Mlimba kuelekea kwenye mashine ya Mbelwa.
Eh. Mm. Ndio.
Ndio. Ni kipande ambacho kilikuwa na changamoto kutokana na barabara yake kuwa chini, lakini pia kulingana na jiografia tulionayo ni kwamba ni ya miinuko na miteremko.
Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo ni ujenzi wa mifereji. Kwa hiyo baada ya kujengwa hizi mita 300 za mfereji, palipatikana changamoto ya hii kalavati tunayoiona hapa mbele, ambayo nadhani sasa inaenda kuwa mwarobaini wa maji yanayotoka huku juu kuelekea kwenye ule mfereji mkubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Sawa. Na imegharimu shilingi ngapi?
Almost kama milioni 6 na point.
Milioni 6.
Ndio.
Sawa. Nini unawaambia wananchi wa Mlimba juu ya miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa?
Kimsingi ni kwamba kwa mujibu wa ilani ya chama chetu CCM, kwa sisi tuliomba nafasi, kazi tuliopewa ni moja tu, ni kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa ni mimi ni mtekelezaji na msimamizi wa ilani kwa maana ya level ya halmashauri kama mheshimiwa diwani wa kata ya Mlimba, kazi yetu ni kuona ni maeneo gani ambayo wananchi yanawatatiza kwa changamoto za miundombinu.
Mm.
Mimi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge na madiwani wenzangu kuona namna gani tunatatua hizo changamoto.
Sawa.
Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama kipekee sitamshukuru mheshimiwa mbunge Godwin Kunambi kwa sapoti ambayo ananipa na anatupa kama madiwani kwenye kata zetu katika kutatua changamoto mbalimbali.
Mm.
Kipekee ni mtu ambaye anajitoa usiku na mchana kuhakikisha kile ambacho tuliwaahidi wananchi kwenye ilani 2025 tunahakikisha tunatatua zile changamoto na ahadi ambazo chama kilitutisha wakati tunaomba kule kwenye kampeni kuwaahidi wananchi kuwa tutatatua changamoto kwenye sekta ya elimu, barabara, afya na maji.
Mm. Sawa. Sawa, sawa.
Ndio. Kama nilivyotangulia awali kuzungumza, bado niendelee kumshukuru mheshimiwa mbunge.
Mm. Mm.
Kwanza nilipata hizo mita 680 za kipande cha lami ambacho kinaanzia kwa Kisoma kuja mpaka shule ya msingi Mlimba hapa Bondeni.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini kipekee pia kwa uwezo wake na utashi wake wa kupambana kapata mita 140 zinazoanzia njia panda ya kwenda Tazara moja kwa moja kuja mpaka hapa Kisoma Road kuelekea pale sheli ya Pako ambazo tayari zimekamilika na taa 10 za barabarani.
Mm. Mm. Sawa, sawa.
Kwa hiyo kwa sasa nimepewa tena mita 800 na mheshimiwa kwa kupambana kwake.
Mm.
Zitaanzia pale mashine ya sheli ya Pako kuelekea Matangini pamoja na taa.
Mm. Sawa.
Baada ya kukamilisha kile kipande sasa ndio nadhani kwa uwezo wa kupambana wa mheshimiwa mbunge tutaona, na ndio maana unatuona tunaimarisha hizi culverts, kwa maana kwamba tuna future ya baadaye kuja kutatua hiki kipande cha lami cha mita 600 cha kutoka hapa kuelekea pale mashine ya Mbele.
Sawa, sawa. Mm.
Kwa hiyo ikimpendeza Mungu kwa uwezo wa mheshimiwa mbunge, Mungu amuongezee uwezo wa kupambana na afya njema, basi ishara wananchi watuombee hii changamoto ya mita hizi 600 700 itamalizika kwa kiwango cha.
Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Majina yangu naitwa Waraji Abdallah, ndiye diwani wa kata ya Mlimba kwa sasa 2025.
Sawa. Asante sana.
Asante.